Hawapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamwona Alikiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi na Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4, namba 9.
Harmonize?
Mambo vipi kwanza?
Uko vizuri?
Siku zote kwenye jambo zuri huwa lazima ushare na wanzio. Kijana Masile anajua Mwijaku nimekaa THT takriban miaka 8, lakini anajua nimekaa kwenye chuo cha lebo ya mziki THT, Tanzania House of Talent. Najua namna mziki unafanywa, namna maandalizi ya kazi za mziki zinaandaliwa na namna hit song inatengenezwa.
Okay.
Kijana akasema hapana, akamwambia CEO Bwana Pasi Masauti, ili niweze kuridhika nafsi yangu, naomba kwenye kazi tumshirikishe Mwijaku. Kwa hiyo toka inatengenezwa, inaandikwa, inapikwa, niko kama mdau wa mziki Tanzania. Na msishangae kuona kuwa Masile akaona kazi yake asiifanye bila mimi kuwepo. Wapo wasanii wengi, watu maarufu wakubwa, hawafanyi kazi zao, lazima wanishirikishe mimi. Na juzi kwenye vyao vya habari wanasema kuwa wanawasiliana na mimi moja kwa moja, kwa sababu nisiwafiche, kuwasiliana na Mwijaku ni proud. Yani ni sehemu kubwa katika maisha yako. Wewe ukiona unakufa hujawasiliana na Mwijaku, una kitu umekikosa. Kwa hiyo ukiona watu maarufu wakubwa wanawasiliana na Mwijaku na chat naye na naye kwenye simu, ni faraja kwao.
Okay, wewe kazi yako itakuwa ni nini kwa?
Sio kazi yako. Kwa mimi nimeishi kwenye mziki, najua mziki, na ndio maana katika uandishi wake, na mimi ni mwandishi mzuri, nasimamia katika uandishi. Lakini mbali na uandishi, yeye ni mzuri katika mixing, kuproduce kila kitu anajua. Kwa hiyo anachokifanya yeye, mimi ninachokisimamia ni kidogo tu. Mimi kumuonyesha technique, maneno ya technique, yani zile unique. Unajua katika mziki, kila mziki, kila single unasikia bwana kuna utofauti huu na utofauti. Umesikiliza Utu ya Alikiba, umesikiliza Niteke, kuna zile unique, yani unatakiwa katika mziki kuwe na unique kitu. Ukienda kwenye Niteke, Niteke ulala la la, that uniqueness ya ile nyimbo.
Okay.
Katika Utu napo kuna unique ile kitikio chake. Kwa hiyo mimi ndio miongoni mwa kumpa maneno yale, hiki kitabeba. Sasa katika Mr. Bata usichezee.
Okay, sawa. Umesema kwamba unatajwa na watu wanakupigia simu, lakini moja ya kauli ya Bile Baba bwana. Kuna meseji zako ambao unamtumiaga Simba Diamond, yeye waga anazifuta, hataki Diamond azione, na ni kwamba mikataba yako ni ya ile ya milioni moja moja ile, na unaomba sana hela eh?
500,000 pia. 500,000.
Ngoja nikwambieni, Diamond sio mpumbavu. Yaani personal issue zake simu amwachie mtu kama ule ambaye hajulikani. Amesoma darasa la ngapi? Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Hawezi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Simu yake anawasiliana na watu wakubwa, hawezi kumpa mtu ambaye hajitambui. Hana mbele, hana nyuma, hawezi kumpa. Lakini la pili nikwambie, jamani, lazima mjue kutofautisha. Mimi ni Mwijaku, level zangu zipo. Mmeona matukio ninahudhuria mimi. Mnaona matukio ninahudhuria mimi, shughuli ninahudhuria mimi. Msinifananishe na takataka mtu kama Baba Levo. Shughuli zangu mimi shughuli za kitaifa. Mmeona juzi nimechangisha zaidi ya shilingi milioni 41 pale JNICC. Unafikiri mtu kama huyo ulimtaja anaweza akachangisha kiasi hicho cha pesa? Kwa angalieni mtu akumfananisha. Kama nimeweza kuchangisha milioni 41 kwenye usiku wa Dada Hood kuwachangia Twiga Stars, watoto wa kike wale. Sasa leo utanifananishaje na mtu ambaye katika shughuli za kitaifa hana? Unaambia mimi nikaombe 500,000, nimechangisha milioni 41 pale. Nikamuombe Diamond milioni.
Wewe message yako unamtumia Diamond za nini? Unaomba nini?
Sio tuna chat, tunawasiliana, na mshauri vitu vya kufanya.
Aha.
Namwambia unapotea sasa hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ni mimi ndo namshauri.
Okay, kwa
Na mimi hapa juzi tumegombana, mimi nimwambia Diamond toa album. Najua kuimba hujui, ni mtu maarufu. Toa album japo hata uwe papatu papatu, utaambulia kitu.
Okay.
Kaenda kutoa EP.
Okay, kwenye hii pia 4 it means na wewe pia umemshauri.
Mimi nimemshauri kwa sababu anajitahidi, anapenda kushauriana na watu wanaojua muziki.
Okay.
Amezungukwa na watu vilaza.
Okay. Sawa.
Kwa sababu na hiki nicho nilimuonya mara mbili mara tatu. Angalia watu wanaokuzunguka. Unazungukwa na mchezea nywele, unazungukwa na mtu ambaye ana historia ambaye alishafungwa jela, atakushauri kitu gani?
Kama unalimshauri kwenye 4 EP yake ya 4, ilikuwaje?
Ni sikumshauri, nimemshauri, nisikilize.
Ilikuwaje ukaanza kusema ameimba nini sijui?
Mimi sikumshauri yule vitu alivyovitoa, nimemshauri tengeneza album na nyimbo mimi nilimwandikia. Ndio alipaswa kutoa, yeye kaenda kutoa vishazi tegemezi
Wewe uliandika nyimbo ngapi kwenye EP?
6 ambazo nilimwambia toa kwenye album yako.
Tuomba majina yake.
Sasa siwezi kudisisa, nikitoa nitakuwa nimemharibia yeye. Akija kutoa album nitakuwa no hapana, nitakuwa nimemharibia.
Ni majina tu.
Nitakuwa nimemharibia. Hata yeye ndio maana hawezi kuonyesha mawasiliano yangu mimi na yeye kwa mtu yote.
Okay, sawa.
Huyo mtu aliyosema na mawasiliano aangalie message ya mwisho tumewasiliana kitu gani na mimi na Diamond.
Okay, sawa, watu wanasemaje? Ni kwa nini kila anachofanya kitu Diamond lazima utoe kauli, lazima uongee?
Kwani hawezi kufanya kazi yake alafu akakaa kimya?
Kwa sababu mimi mshauri wake mkubwa, simumsikia kwenye chombo chake cha habari kaongea. Mshauri wake mkubwa ni mimi, anawasiliana na mimi, ila akifanya ndivyo sio ndio anachukia. Mimi namshauri njia hii, anaiba mawazo yangu anafanya hapa.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana nakuwa mkali.
Sawa, tuje kwenye top 3 pale. Tutajie wasanii wako watatu wa Kala Africa.
She, top 3 hayupo. Nyinyi mmeenda kugoogle watu maarufu. Jamani, mimi nina degree mbili wapumbavu, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Degree hizi mbili na kozi nilizosoma ni nzito.
Sawa. Okay.
Tunaposema tunaenda kusearch mtu maarufu, hata wewe ukienda pale kuangusha mzigo round about utakuwa maarufu. Nenda kasearch mwanamuziki bora, wanamuziki bora 10 Afrika, kasearch wanamuziki.
Tutajie wanamuziki.
Tofautisha na mtu maarufu. Ukisema mtu maarufu leo hata kufanya unaweza kupata maarufu pale.
Umaarufu unakuja na nini kwa Diamond?
Upumbavu wa wanawake. Umeenda Kenya umegusa, Uganda umegusa, huko umegusa.
Okay, sawa. Nakuja kwenye salamu.
Kwa hiyo tukija lazima tujue kutofautisha kitu mtu maarufu na msanii.
Sawa. Sawa.
Mfano huyu hapa Masile ni msanii. Huyu ni msanii full package.
Sawa.
Anaandika, ana produce, ana mix. Ni full package. Huyu sasa msanii.
Sawa.
Lakini wewe kuta tu estukizi. Asante. Sio msanii.
Okay.
Ni mtu maarufu na sio dhambi kuwa maarufu.
Sawa, tuzo za BET 2021, right? Zilifanyika Marekani, eh? Ile ambayo Diamond kavaa nguo kama za asili Masai, alikuwa anashindania yeye Diamond, Burna Boy pamoja na Wizkid.
Yeah, Grammy. Yeah, Grammy. Wizkid, yeah.
Ni wasanii watatu ambao ni wa kiume kutoka Afrika. Sasa hapo tia kauli yako kwamba walikosea BET.
Nani?
Diamond yuko na Grammy.
Jamani, nisikizeni. Kuna wasanii na watu maarufu nimekwambia.
Okay.
Aliingia kama kutoka East Africa kama mtu maarufu. Tulikuwa hatuna mtu East Africa maarufu, ikabidi aingizwe yeye kama mtu maarufu kwenda kutuwakilisha. Ndio maana hata kwenye top 3 ile yale washindi wale BET baadaye walitoa vote na jinsi kila mtu aloshinda. Yeye yupo chini kule pangu pakavu.
Kwa wale watatu walishika nafasi ya tatu.
Nisikilize. Nisikilize, wewe unafuata research bwana.
Mimi na detail baba.
Details ziko wapi?
Alishika nafasi ya tatu.
Akushika nafasi ya tatu. Ashika nafasi ya tatu.
Harmonize na Alikiba sio maarufu.
Wale ni wanamuziki. Sio watu maarufu, ni wanamuziki.
Na ndio maana hawaendi kwenye tuzo.
Nisikilize, wale ni wanamuziki full package. Kila jambo na wakati wao utafika. Ila wale ni watu hawataki umaarufu.
Wakati wa nani?
Sasa hivi ni wakati wa watu maarufu.
Mbona hawapo kwenye list ya top 10?
Sasa hawapo kwenye list ya top 10 kwa sababu wale nyinyi mmeenda kusearch watu maarufu. Nenda kasearch wanamuziki, unamwona Ali Kiba yupo.
Kwa wanamuziki maarufu Alikiba yuko namba ngapi na Harmonize yuko namba ngapi?
Yupo namba 4.
Harmonize.
Namba 9. Kasearch, tatizo nyinyi hamtaki kusearch, nenda kasearch. Kwa sababu nyinyi mnapambana, mnatakiwa mfanye research.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.